Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada leo inasema fanya hivi kupata majibu ya haraka ya shida zako. Fanya hivi kupata majibu ya haraka ya shida zako. Leo ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye usiokuwa Muislamu, leo nakwenda kukuletea aya nne, aya ambazo Muislamu zinakwenda kupasua pasua na kuvunja vunja kabisa shida zako ulizokuwa nazo. Pengine huenda ukawa na shida ukaiona ni kubwa kama mlima, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawasawa na mtu ambaye anayevinyata tonge ya ugali hivi, laini kabisa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna zito kwake. Hizi aya nne zina siri kubwa ambayo nitakwambia siri yake iliyomo. Lakini vile vile kuna mwingine anatamani kusoma hizi aya nne, lakini anasema mimi bwana, hata kama nikisikiliza darasa hii kusoma hizo aya siziwezi, haitanisaidia. Shekhe, hata kama huwezi kusoma, kuna utaratibu unaweza ukaandika kwenye wino wa zafarani na kwenye karatasi, alafu ukatumia kwa njia ya kuoga. Unaweza ukamtafuta mahali akakuandikia, au hata mimi ukinihitaji nikuandikie, naweza nikakuandikia vile vile na nikakutumia. Naweza nikakutumia popote pale ulipo duniani. Bimaana hata kwenye WhatsApp unatumiwa, alafu unaiprint, unafanya kazi yako. Kwa hiyo nakuomba nisikilize, usiseme bwana, kwa vile ni aya mimi sina haja kusikiliza kwa sababu hata nikisikiliza mimi siwezi kusoma. Hapana, utaandikiwa na utakwenda kufanya hivyo ambavyo nakueleza. Hizi ni aya ambazo zinakwenda kumaliza, zinakwenda kupasua, zinakwenda kuyafanya yale mazito yangu mimi na wewe kuwa mepesi. Wallahi lazim, zina siri kubwa sana, na nitakwambieni katikati siri yake. Ninakuomba nitegee masikio. Nianze kwanza kwa kutajia hizi aya zinapatikana wapi, alafu nitakupa siri sasa iliyomo katika hizi aya nne ambazo leo nakwenda kukupa, na nitakupa na dua zake mbili biidhnillahi taala. Kwa haja yoyote, kwa shida yoyote, kwa gumu lile ambalo wewe unamwona ili nimesumbuka nalo muda mrefu limeshindikana, hili nimehangaika nalo muda mrefu limeshindikana, basi nenda kamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hizi aya nne, na kila moja inasomwa mara 10 kwa muda siku tatu. Kila moja katika hizi aya nne inasomwa mara 10, bimaana hizi nne unasoma mara 40, kisha baada hapo unaisoma dua yake ile mara 10. Nitakutajia dua yake na nitakutajia hizi aya na sehemu gani zinapatikana, yule atakayeweza kusoma akasome mwenyewe inshallah. Twende tukafanye sasa. Twende nikakutajia hizi aya. Ya mwanzo ni hii hapa, inasema alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyi lahum ab'ath lana malikan nuqatila fi sabilillah, na kuendelea mpaka mwisho hiyo aya. Narudia tena, alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa, min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyi lahum ab'ath lana malikan nuqatila fi sabilillah, mpaka mwisho wa hiyo aya. Hii ndo aya yetu ya mwanzo utakayekwenda kuisoma mara ngapi? Mara 10. Siri ya aya hizi ni nini? Nitakwambia baada ya kumaliza aya hii ya pili. Hiyo ni ya kwanza, nitakwambia inapatikana wapi. Ya pili ni hii inasema, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Hii ni aya ya pili katika zile ambazo leo tunakwenda kuziangalia biidhnillahi taala. Tunakwenda kuziangalia biidhnillahi taala, alafu nitakwambia zinapatikana wapi na zinapatikana sehemu gani. Acha nirudie tena hii ya kwanza. Alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyi lahum ab'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah. Utaendeleza mpaka mwisho hiyo aya. Ya pili, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Hii ni ya pili na nitakwambia nayo inapatikana katika sehemu gani. Ya kwanza inapatikana katika Suratu Al-Imrani. Suratu Al-Imrani, hii ni aya 181. Na hii ya pili, ndugu yangu Muislamu, hii ya kwanza inapatikana katika Suratu Al-Baqara aya nambari 246. Ya kwanza ni Suratu Al-Baqara aya nambari 246. Na hii laqad samia Allahu qawla alladhina qalu Hii inapatikana katika Suratu Al-Imrani aya nambari 181, aya nambari 181. Siri ya hizi aya sasa, mpaka nakwambia nenda kasome, yanapasua mazito, yanaondosha mazito. Nataka nikupe siri iliyomo katika aya hizi. Siri iliyomo katika aya hizi kwamba kila moja katika hizi aya ndani yake ina kafu 10, ina kafu 10, ina kafu 10. Kuna kafu na kafu, kafu na kafu. Humu kuna kafu 10 kwa kila aya moja, na hizi ndio aya pekee tano ndani ya Qur'ani ambazo zenye kila mojawapo yenye kafu ngapi? 10. Ndo siri iliyomo katika hizi aya biidhnillahi taala. Wallahi ladhim, ndugu yangu, una mazito, una magumu ambayo umesumbuka nayo, umehangaika nayo kwa muda mrefu, basi nenda kayaondoshe kutumia utaratibu ambao tunakwenda kuueleza biidhnillahi taala. Kwa hiyo nimekusomea aya ya kwanza, nimekusomea aya ya pili, twende nikakusomea aya ya tatu katika zile nne ambazo leo tunakwenda kuzileta kwenu, na tutapeana utaratibu. Je, kama unataka kusoma unaanza siku gani nzuri ya kusoma dua hizi, muda gani mzuri wa kusoma dua hizi? Kwa sababu kuna muda mzuri wa kusoma dua. Dua mtu anaweza akaomba wakati wote, lakini kuna nyakati ambazo hizi mtu kama akifanya inakuwa ni bora bora zaidi. Twende katika aya ya tatu. Ya tatu inasema qul man rabbu samawati wal ardi qulillahu qul afatakhadhtum min dunihi awliyaa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, na kuendelea mpaka mwisho. Hii nayo ni aya nambari 16 inapatikana ndani ya surati Radi. Nambari 16 inapatikana ndani ya surati Radi. Qul man rabbu samawati wal ardi qulillahu qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, na kuendelea mpaka mwisho wa hiyo aya. Ni aya nambari 16 inapatikana katika surati Radi. Na siri ya hizi aya nimekueleza, Muislamu utazisoma mara 10, mara 10, mara 10, mara 10 kwa muda wa siku tatu. Kwa maana hiyo kila siku moja utasoma mara 40, mara 40. Lakini hizi aya kuna dua zake. Ukisoma hizi aya basi nenda kasome katika dua hizi ambazo alikuwa akizisoma sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pindi anapokuwa na haja, anapokuwa na shida, anapokuwa na magumu, Mtume alikuwa anasoma dua hizo. Kwa hiyo nitamaliza hizi aya alafu nitakutajia dua gani ambazo kwamba wewe utakwenda kuzisoma biidhnillahi taala. Hiyo ni aya yetu ya ngapi? Ya tatu. Kabla sijaimalizia aya ya nne, hapa nipende kuwakumbusha Waislamu na wale ambao sio kwa Waislamu. Leo tuko siku ya Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 2026. Tunaendelea na harambee yetu ya kuchangia kamera, ndugu zangu Waislamu. Lengo letu tupate kamera kwa ajili ya kurekodi hutuba za Ijumaa, vipindi mbalimbali vya darasa mbalimbali. Leo tunafanya hutuba lakini bado hazipo katika ubora uliokuwa mzuri, sauti na kadhalika. Kwa hiyo kamera ambayo tunahitaji ni ya mtumba, gharama yake ni 1,800,000. Waislamu tunawaomba ndugu zangu katika imani, bado 620,000 tuweze kupata kiasi hicho, tupate kamera yetu hiyo. Nawaomba sana ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, unaweza kuchangia 100,000, unaweza kuchangia 200,000, unaweza kuchangia 10,000, 20,000, 30,000, kadri Mungu alivyokujalia. Na watu hawa sisi huwa hatuwaachi hivi hivi. Kila anayetoa basi naomba atume na majina yake kamili, kwa sababu mwingine anatuma kwa namba ya wakala. Tuma jina lako kamili, alafu tuambie haja yako, shida yako, jambo lako ni nini. Inshallah tutakufanyia dua pale unapotoa unaotoa. Lakini zoezi hili likienda kukamilika, tutakuwa na dua maalum kubwa kabisa kwenda kuwafanyia watu hawa waliofanya haya makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu kamila hii itafanya kazi ya Mungu, basi na wewe una fungu lako sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu yule ambaye yuko tayari, basi namba zetu hizo hapo hizo. Ya kwanza ni Airtel 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, na hii ya kushughulia huku ni ya Tigo ama Yas 0773 11 0001, 0773 11 0001. Jina nakuja Ali Athman. Tuendelee inshallah. Tumeishia katika aya yetu ya ngapi? Tumeishia katika aya yetu ya tatu. Ya nne ni hii hapa, inasema Wa utlu alaihim naba bani adama bilhaq idh qarban qurbanan fatuqabbila min ahadihima. Narudia, wa utlu alaihim naba bani adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqabbila min ahadihima, mpaka mwisho hiyo aya. Wa utlu alaihim naba bani adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqabbila min ahadihima, mpaka mwisho hiyo aya. Hii ni aya nambari 27 inayopatikana katika surati Maida, surati Al-Maida. Hiyo ni aya nambari 27. Hizi ndio aya zetu nne. Baada ya hapo sasa, acha nikupe dua zake, alafu nikupe maelekezo namna gani utakwenda kuyafanya, au labda nikupe maelekezo kisha baada hapo nimalize hizi dua mbili. Maelekezo yake ni kwamba utakuwa unasoma hizi aya kwa siku tatu, lakini siku nzuri ya kuanza, anzia katika siku ya Ijumaa, anzia katika siku ya Jumamosi, Jumatatu. Jumatatu unasoma, Jumanne utasoma, Jumatano utakwenda utamaliza. Ukimaliza siku ya Jumatano, Muislamu, baada hapo utakuwa umemaliza. Alafu utakaa tena ndani ya siku 7 utakuja kufanya tena kwa muda wa siku 3. Muda wake mzuri sana ifanye katika nyakati za usiku, bimaana kama hivyo unataka kufanya Jumatatu, basi ile Jumapili usiku kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, muda wote unaweza ukafanya. Kadhalika vile vile fanya katika mida hiyo, mida hiyo, mida hiyo, mida hiyo, ni nzuri sana katika hiyo Uislamu. Kwa hiyo anaweza kusoma, basi atakuwa anasoma hiyo aya, atazisoma kwa nia na atakusudia ile shida ama tatizo alilokuwa nalo. Kama tatizo lake ni pesa, kama tatizo lake ni kazi, kama tatizo lake ni nini, atakuwa anasoma kwa kukusudia, kwa kutia nia kwa lile tatizo lake. Kwa yule ambaye asiyeweza kusoma, bi maana yeye ataandikiwa kama kombe, basi yeye ataandikiwa, lakini uogaji wake yeye hataoga usiku, ataoga asubuhi kabla kuchomoza jua la asubuhi. Anachukua ile karatasi anatia katika maji yake, alafu atakwenda ataiogea, lakini aogee sehemu ambayo sio na choo, bi maana tundu la choo, aogee bafuni tu. Ataoga maji yake hayo biidhnillahi taala, kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee magumu na mazito yale ambayo kwamba yeye yuko nayo katika maisha yake. Hayo ndo maelekezo yake, na hivyo ndivyo atavyokwenda kufanya. Lakini baada ya kusoma hizi aya atakuja kusoma dua ifuatayo. Dua kwanza atasoma la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la ilaha illa Allah wahda, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena hiyo dua. La ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wahda, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni dua ya kwanza. Kwa hiyo kama unatumia kuandika, basi na hili vile vile lazima uiandike. Kama unatumia kuandika lazima na hii, bi maana unaandika ile aya yako, aya zako zile nne, alafu na hii unaandika mda katika hizi dua mbili unaziandika katika zile aya zako zile nne. Kwa hiyo kwanza, dua ya kwanza ni hii, la ilaha illa Allah wahdahu, la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Hii ya kwanza. Dua pili ni hii, la ilaha illa Allah al-alimul azim, la ilaha illa Allah al-halimul karim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Narudia, la ilaha illa Allah al-aliyyul azim, la ilaha illa Allah al-halimul karim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Utaisoma hiyo inshallah, ama utaandika kama vile ambavyo tumeelekeza, na hivyo ndivyo utaratibu utakavyokuwa biidhnillahi taala. Na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama una maswali yako unaweza ukaacha comment yako hapo chini, na usiache kulike video zetu, na kama ndo mara ya kwanza unapita katika chaneli yetu, basi usiache kusubscribe, kwa sababu Kuna faida nyingi sana utakwenda kuzipata kupitia katika darasa letu zinazoendelea hapa katika Msimbu TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.